Kuna muda mwingine mnatuonea kila Kisugu. Nanyi mimi naamini waandishi kwa ubora wenu, jana wote mlikuwepo kwenye TV, mmeona namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kufanya nini? Kufanya maamuzi. Msisubirie kina Kisugu tuseme. Kazi yenu na nyinyi waandishi kutusaidia nanyi kufanyaje? Kusema. Singano usinitafute nikasema mambo ambayo hayastahili kusema. Niliwahi kuzungumza nanyi waandishi nikasema nawapongeza kamati ya waamuzi kwenda kumteua mwamuzi kwenda kuchezesha ile mechi. Wao ndo walitumia vigezo, lakini nikasema kwa mujibu wa taratibu sikuona kigezo cha msingi ambacho mheshimiwa yule kupewa dhamana kwenda kusimamia nini ile mechi, kwa sababu siku zote mimi najua utaratibu, kuna lenki za waamuzi pindi ndio hapo wanapopewa nafasi kwenda kuchezesha mechi kubwa kama dabi. Kuna waamuzi wa aina mbili. Kuna waamuzi ambao tunawaamini kama nchi na kuna waamuzi ambao wamepewa dhamana na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Ndugu yangu Nasoro Mwinchui hana beji ya CAF. Naamini kuna waamuzi ambao walikuwa na beji ya CAF walikuwa wanastahili kuchezesha ile mechi. Na kuna muda mwingine jana, baada ya kukaa kuangalia kwa asilimia kubwa, yawezekana Nasoro Mwinchui tunamtumia tu kama jalala kumtupia mambo, sio? Lakini line 1 ndio aliharibu mpira. Lakini sisi kama Simba hatutaki kulizungumza hilo. Tunaamini mechi ya Zanzibar imekwisha. Tunaamini kwamba tumepata suluhu pointi moja, tunarejea kwenye ligi NBC, tunakwenda kupambana.
Kisugu, Simba mliokuwa mnaitaka ni mmeipata tayari?
Bado mimi naamini wana Simba, Simba yao bado, ila Simba yao inakuja. Tunaamini hivi sasa Simba iko asilimia 45 ile ya Simba. Tunachotaka sisi kuiona Simba inacheza kwa asilimia 100. Jana kama utaangalia asilimia 45, asilimia 60 mpaka 70 ya kikosi ni wachezaji wapya, mwalimu mpya. Maana yake mwalimu ndio kwanza ana operate kuitengeneza nini? Kuitengeneza timu. Tunatarajia kuiona Simba bora zaidi kuliko hii. Kikubwa ni subira na kwenda kuwapa support vijana.
Mbio za ubingwa bado mnazipigia hesabu?
Yes, ndio kwanza tumecheza jana mechi ya 10. Naamini kuna mechi zaidi ya 18 ziko mbele yetu. Kuna namna ambavyo ligi NBC inakwenda kufanyaje? Inakwenda kusha. Sisi kama mashabiki tutaendelea kujitoa, tutaendelea kutoa support kwa wachezaji wetu, tutaendelea kutoa support kwa management yetu, lakini niseme tu kuna muda tuzungumze ukweli ili kunusuru mpira kwenye nchi. Kuna watu wanajaribu kuona namna ambavyo wanatengeneza mazingira ambayo sio mazuri, kutengeneza mazingira Simba na Yanga kuwa maadui. Tusifike huko. Simba na Yanga ni tunu la taifa, limetengenezwa na wazee wetu kwa ajili ya kukutana, kufurahi na kuenjoy kwa pamoja.